Sababu ya muda, nataka nichukue fursa hii kushukuru ndugu yetu Babu Owino. Ulituambia unatuleta nyumbani tuonyeshe mahali maisha yako ilianzia. Na nataka niseme Bishop, kweli Mungu anaweza kukuinua kweli awe gavana wa jiji la Nairobi. Kwa hivyo Mungu ni mkuu, si ndio? Jambo la pili, tumekuja Kisumu kusema asante kwa wakazi wa Kisumu, na vile Mhubiri ametuambia hapa, safety kututishia na sisi, wanatisha kanisa, wanatisha viongozi, wanatisha wananchi. Sisi tunasema tunakuja kwa amani, manake Kisumu na haswa watu wa Luo Nyanza mko na historia ya kwamba nyinyi ni wanademokrasia. Mtu anaweza kuja aseme yake, mwingine aje siku nyingine aseme yake na waondoke waende. Na zaidi, nyinyi ndio watu ambao mmeulizwa zaidi katika taifa hili letu la Kenya. Tumeona picha ya watu wanatolewa kwa manyumba hapa Nyalenda, wanapigwa na polisi bila makosa yoyote. Watu wetu wengi sana hapa Kisumu wameuawa. Nyinyi ni watu wa kusimama na haki, na huo ndio mfano ambaye Baba Raila Amolo Odinga alitupatia na sisi tukafuata hapo hapo. Mwisho kabisa, nataka niseme asante kwa watu wa Kisumu kwa sababu baada ya wale majambazi kuvamia ndugu yetu Osotsi, watu wa Kisumu ndio walitoa majina ya hao vijana walifanya hiyo kitu na wakatuambia. Asanteni sana watu wa Kisumu. Mungu awabariki, mengi tutasema kule nje. Asante sana. Ngoja kidogo baba. Unajua kuna ombi limetolewa hapa na kanisa. Hawa viongozi wametembea na bahasha kidogo hapa kwa ajili ya mradi ambao unaendelea wa kanisa. Na pia mhubiri alikuwa amesema mama yetu wa hii kanisa anataka kunisalimia. Nataka kubarikiwe hapa sasa. So naomba mchungaji aje pamoja na mke wako ili uweze kupokea hii sadaka yetu kidogo, alafu mturuhusu tuende kule kwenye kiwanja. Dakika moja tu tafadhali. Alafu mturuhusu tuende kule kwenye kiwanja. Dakika moja tu tafadhali. Haya, asante sana, Mungu awabariki. Nataka sasa nimkaribishe kiongozi wetu Party Leader Marwa, Gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo, karibu.
Akiana los gi dholuo mondi. Awach gi dholuo mondi. Jonyalenda untie. Jonyalenda man ka uting'na bargi. Mimi kuna wakati mwingine nilikuwa napigana kwa siasa kali sana, na kuna vijana wa Nyalenda walikuwa wananisaidia kwa hiyo vita. Mmoja yao ni Caleb. Caleb yuko wapi? Caleb. Huyu kijana tumepiga nao vita nyingi sana, miaka 20 tumefungwa na yeye, lakini bado yuko imara. Anataka awe MCA, mpatie yeye kura. Kotina nikae, Kotina nikae, Kotina yuko hapa. Ah, Kotina koro awacho ne jothurwa, uwinja, uwinja wach ma party leader nyaka chak bedo party leader ma kanisa makwongo bire Nyalenda kae. Tangu niwe party leader ya ODM, hii ndio kanisa la kwanza ambayo Wamekuja kuabudu. Kwa hivyo mimi nafikiria tumebarikiwa. Babu, wale watu uliowataja, umesikia babu ametaja viongozi wengine. Naomba zile pesa walipata kwa Ruto, hizo pesa warudishe. Wakina Atandi, wakina Oron, rudisheni pesa za Ruto, hatutaki pesa za Ruto. Koro, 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 koro. Wadhi koso ok wadhi? Wadhi koso ok wadhi? Girani uyiego, girani uyiego. Jaribo oyiego ting'na margi malo. Omiyo wamor, wadhi pap kendo ubi pap wabed kanyakla. Asanteni sana.
We walemi ka wuok, chung' achung'a kanyo dakika achiel walami. Chung'uru kanyo walami Nyasachwa.